Bana, unaweza toka mwandalia juisi ya tende, maziwa, bwana mume wangu kunywa, basi akanywa juisi ya tende, maziwa nini na kazi kaendelea kama kawaida.
Ah, yani kumbe kuna kazi. Okay.
Kuna kazi ndani yake, mwenyewe ushajua kazi. Mtoto wake wa kiume anaenda kumchukua jimama. Sasa ule jimama mama tena naye ndo anataka maokoto. Mama anataka hela, mwanangu, hebu mshikilie ule mama, nakwambia mtoto we.
Mtazamaji wa Simulizi Zone, leo tumepata bahati bwana ya kupiga stori na dada yetu hapa. Hasa tutakuwa tunajadili topic nyingi nyingi ambazo hasa zipo kwa vijana wa sasa hivi katika jamii zetu, vijana kupenda yale majimama watu wazima, alafu vile vile watu wazima kupenda vijana wadogo, kukwepana kwepana fulani, wasichana wadogo kupenda wenyewe wanasema mababa, mabosi. Tukaona sio mbaya tuje tupige story hapa na dada yetu na mama yetu vile vile, tuone ni nini bwana kinaendelea, kwa nini kwenye dunia hii tumefikia hapo tulipo. Mambo vipi?
Shwari.
Habari bwana.
Nzuri.
Habari za huko mjini? Maana nyinyi ndio mpo mjini kwenyewe kabisa. Huko Uswazi ndio kila kitu kinaendeleaga.
Sisi huko Uswazi mjini habari zetu ziko vizuri tu.
Eh?
Ehe, habari zenyewe ndo kama hizo. Story ndo kama hizo ambao mama kupenda watoto wadogo, watu wazima pia kutaka wasichana wadogo wadogo.
Okay.
Kwa kuna changamoto hizo zipo Uswazini.
Ni vitu vimekuwa vya kawaida au inakuwaje kwaje?
Yaani vitu ni vya kawaida, lakini pia kuna changamoto fulani ambayo inaingia mpaka wamama pia kupenda watoto wadogo na watu wazima pia kutaka watoto wadogo, wasichana wadogo.
Visichana vidogo vidogo.
Visichana vidogo vidogo vile.
We ni mama?
Mimi ni mama au unanionaje? Mimi ni mama.
Ah, yani kwamba una watoto kwa sababu unaweza ukawa mama kwamba mwanamke, lakini mama.
Mimi ni mama hata kama sina watoto wakubwa sana, lakini hata wajukuu labda sina au labda na wajukuu ni sawa. Mimi ni mama.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye akasema bwana, hao wamama ndio wao wanawatuma, labda unakuta na msichana wake miaka 14 15, nenda kwa mzee fulani atakupa hela. Yani wenyewe sasa ndio wanatumia watoto kama biashara. Hii ikoje? Ikoje katika hilo kwanza? Kuna ukweli gani, kuna uongo gani hapo?
Yaani ukweli na uongo ambao nenda sehemu fulani. Unajua sasa hivi kuna wamama, kuna hii mikopo.
Ndio.
Ujue mikopo hii ndio unaosababisha hata mwanao uende ukamuuze mikopo.
Okay.
Kuna mikopo kama fasta, kausha damu. Sasa hivi kuna kausha damu. Kila siku mama anaenda kulipa marejesho. Utakuta mwingine biashara hamna au biashara yake haikizi kwa kila siku kurudisha.
Ndio.
Ndio changamoto ndio inaingia hapo katika maisha hayo.
Ndio hapo mama anaona sasa bora huyu mtoto wa kike aende asaidie jambo fulani.
Mama anaona kwanza sasa na mwanangu na achepuke ili tupate maisha ambayo chochote kitu tule na ingine tukarejesha kwenye marejesho.
Okay, topic yetu ya msingi ni kwamba vijana wadogo wa kiume kutaka mashangazi, sisi wenyewe tumewadubu hilo jina kwamba wanaitwa mashangazi. Kwanza ikoje, ukweli ukoje kuhusiana na hilo na uhalisia wake, labda ni kweli, uongo au ikoje?
Yaani hiyo ni kweli, hata hapa mitaani kwetu wapo wamama wanaopenda watoto wadogo, mpaka huko tunakotembea tunatoka kwenye mashughuli, utakuta mama kwenye shughuli anaenda na kibenteni chake, sio anaenda na mumewe, anaenda na kibenteni kimevaa vizuri kila kitu. Kibenteni ndo kinashika pochi yenye hela yote ya mama, ndo anacho pochi ndo anashika yeye kibenteni. Ni kweli.
Nini sasa, kwa nini kijana afanye hivi? Kijana kama mimi, kwa nini naweza nikakubali sasa kuwa na yule mama? Kumbuka yule mtu labda anakuwa ana umri labda unaendana kabisa na mamangu.
Yaani ni vijana pia, tuseme vijana wanataka mteremko kwa sasa hivi.
Unafuu.
Wenyewe wanaita mteremko. Yaani kijana yupo tu naambiwa na simu kubwa na simu ya milioni 1. Yaani kwa kijiweni. Kwa yule tayari, yani mama yule mama mtu mzima anachukua mkopo wa milioni 1 anaenda kumkabidhi kijana.
Kijana.
Kwa hiyo anaambiwa nenda kanunue simu ujirushe na wewe watu wakuone. Na mimi vile vile nirushe rushe kidogo kidogo, si anakuwa anaogopa tena mume wake. Kwa anarusha anamrusha ile taratibu taratibu ile.
Wenyewe wa mama hawaoni aibu, hawaoni kwamba ni kinyume na maadili yetu ambayo tulijijengea tangu zamani.
Yaani wa mama kiukweli hata mimi mwenyewe nasikitika. Tuseme ni wa mama wenzangu, sijui ni wa mama zangu pia wengine. Inawezekana anaofanya hivyo mimi ni mdogo, wao ni wakubwa. Mtu utakuta anachukua mkopo milioni 1 na laki 2 anamkabidhi mvulana mdogo tu, ndio kimenteni chake hapo, kibenteni hicho kinaitwa.
Lakini nani anamtafuta mwenzake kati ya mtoto wa kiume na huyo mama?
Wote wanatafutana. Mama naye vile vile isitoshe ndo kampenda yule kibenteni. Kibenteni na mimi mama sijampenda, lakini wenyewe wakwambia ngoja nifuate maokoto pale. Kwa anafuata maokoto pale.
Maokoto ni nini?
Maokoto ni hela, yani hela, maokoto yani. Zingatia maokoto yani.
Okay, ndio wanavyovifuata vijana.
Ndio vijana wanafuata maokoto, mteremko.
Tunaambiwa bwana na vijana nao vile vile wanawatongoza watu wazima. Yaani wamekosa ile aibu. Ni kweli hii inatokea? Wewe mama, kwanza kuna kijana amewahi kukufuata hata kujieleza chochote?
Mimi mwenyewe pa nishafuatwa sana na watoto wadogo. Yani da, nikimwangalia huyu mbona hata kumzaa na mzaa. Lakini sasa mvulana utakuta ndo amenipenda tena amekazia kabisa kunipenda. Mimi mwisho nikamwambia bwana sikiliza. Mimi usinifuate, mimi sasa mimi naweza nikakuzaa. Kwanza wewe una babako mzazi au mjombako? Na babangu mzazi namuomba kamuite babako mzazi ndo adili na mimi. Ndevu zake ndo zimekomaa. Lakini wewe naona hata ndevu zako hazijakomaa. Kwa mimi siwezi kudili na wewe.
Vitoto vidogo.
Mtoto mdogo. Hata babako pia hataki wanatia nyumba ziada anaweza kanipa.
Lakini
Kwa kidevu chake nitakavyomshika vizuri na nini basi mambo yataendelea. Asio mtoto mdogo mimi utanipa nini? Si utaniazilisha tu vijiweni yo. Basi ule mama mimi amenipenda sijui ni kumbe ulinitongoza mwenyewe. Lakini sitaki kujitoa maana katika umri wangu nilokuwa nao na heshima zangu nilizokuwa nazo.
Ujasiri wanaopata wapi? Kwa sababu sisi tunajuaga bwana wanaume, watoto wa kiume, vijana, kuna kuwaga na uoga fulani. Hata kabla tusijamfuata hata msichana wa rika langu, mdogo kuliko kwangu, mkubwa kuliko mimi, tuna uoga fulani. Huu ujasiri unatoka wapi? Ni kwamba wamama nyinyi wenyewe vile vile mmejishusha sana, kwamba kuna kuwa na unafuu kwamba huyu nina access ya kumpata bwana, huyu mimi na uwezo wa kumpata. Kwa nini wamekuwa na huo ujasiri?
Yaani ujasiri huo kutokana hata sisi wenyewe wa mama tunatafuta na sisi vile vile, naona mambo mazuri tena, yani mambo mazuri, yani mambo ya chini, yani mambo mazuri.
Mavazi yanaweza yakawa yanachangia.
Sio na mavazi vile vile, mavazi pia anachangia, maana sasa hivi wamama hataka kujishusha. Kama ni kipenzi kidogo dogo kama cha kwenda disco naye anavaa vile vile. Sasa hivi hamna mama anaojishusha sasa hivi. Kama ni kitopu naye mama anavaa kitopu vile vile. Na mavazi na vile vile hata sisi wenyewe vile vile. Utakuta labda mume wake umo ndani ya ndoa labda wamechokana tuseme labda yani hawana mapenzi kama zamani. Bwana mume wangu vipi? Za sasa salama, za kazi. Hata kuulizana hamna. Au hata wewe mwanamke unaweza kumuuliza mume wangu za kazi. Baada ya kujibu salama ndo anaokota simu, halo vipi? Saa hizi basi tutaonana pale. Haya basi pale pale. Kwa hata za kazi za mke wako hujajibu vizuri wala nini, unaokota simu. Unaongea na mtu. Kwa maana hata nyinyi wa baba vile vile wanawashawishi wake zao pia wapate kuwafuata benteni. Mimi nimekuja kwako kwa mfano ndugu mtangazaji. Umeniona vizuri sijui mama sijui nini. Basi bwana mambo yako mazuri naweza kayapenda vile vile. Nikahamia kwako bwana.
Aya, sawa. Labda sasa kwa nini hawa vijana wasiwafuate wasichana wadogo? Kwa sababu wasichana wadogo ndio wanakuwa na mvuto zaidi kuliko bwana. Hata tukisema wamama watu wazima hawana mvuto kama wasichana wadogo wale miaka 19, 20, 25, 26, 35, hawa wasichana wa miaka 35, 37 wanakuwa na mvuto fulani tofauti na mtu ameshafika labda miaka 40 huko. Kwa nini labda tusiwafuate hawa? Shida inakuwa wapi?
Hawa vijana ambao miaka sasa Yaani vijana kwa vijana, yani vijana wenyewe wana maelezo yao tunawasikia.
Wafuateni vijana kwa vijana, vijana kwa vijana.
Watoto wadogo wana usumbufu.
Ah, mtu mzima unatulia.
Umeelewa eh? Watu wazima wametulia. Alafu mtu mzima tena hataki kuchukua hela kwa mume wake, akachukua 30,000 tena kodi ya meza, anachukua 20 tena anakupa wewe. Kwa hiyo je, utamfuata msichana mdogo au utanijali mimi mwenye maokoto nakupa hela kile? Wewe utachagua lipi ndugu mtangazaji?
Wafuata kwenye maokoto.
Basi ndo nafuata maokoto yangu mimi. Na mimi pia nafuata mapenzi yako kwa sababu mume wangu mimi aniulizi, kuna vitu aniulizi kama unavyoniuliza wewe.
Okay.
Kwa pia hata wanaume wanafeli kwa hilo. Utakuta sasa mimi mama sana naenda najimaliza kwa mvulana mdogo sasa. Kibenteni kila kula nyama nusu, mtoto wangu ana nyama moja pale kwenye sahani, mimi mwenyewe na mfupa. Lakini kibenteni unakuta kwenye kontena na wali na nyama, hata kontena alifungi.
Okay. Sawa, lakini hapo hapo haya, wamama mnajua vile vile unasema wamama wanakuwa hawana usumbufu, lakini wana waume zao. Wale waume zao na wenyewe wanafuata wasichana wadogo. Ni kwamba wanakuwa wanakosa nini kama wamama na nyinyi vile vile mnajua kuhandle mambo.
Ndio hivyo wamezao vile vile wanafuata wasichana wadogo.
Nini kule wanafuata? Kumbuka wale watoto ndio wana usumbufu.
Na sisi wamama lazima vile vile tuachwe na waume zetu ambao yani hatuzingatii, kwa sababu pia sasa hivi kuna mambo ya mikopo. Wewe una mkopo wa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili una mkopo, hamna hata siku unapumzika. Ukiachiwa hela ya chakula basi wewe kila siku muda kubana, kila siku mwanaume unamwekea shingo au kipapatio, Na kaacha mezani 30,000. Sasa ishingo kipapatio ile 30,000 imeenda wapi? Mikopo nayo tunajichosha wamama. Mikopo mingi. Kwa hata mwanaume muda hata kumpigia simu mume wangu saizi umeamkaje? Huko si mume wangu umeshindaje kazini, za kazi hakuna. We kuto unawaza saa 10 saa 9 marejesho ya Momala, sijui marejesho ya wapi. Kuto yani wewe upo unanuka jasho, yani hata perfume kama hii. Nashwa hata perfume kama hii inauzwa shilingi 5,000 tu. Nashwa. Mtu mwanamke anashindwa hata kununua hii na kunukia.
Haya, sogea huku kwangu kidogo.
Mwanamke anashindwa hata kunukia perfume ya shilingi 5,000. Haina hata bei jamani, madukani ipo. Inanukia kweli kweli, hebu isome, nzuri kweli kweli.
Nashua.
Nashwa. Mimi mwenyewe hapa nanukia hiyo hiyo. Hapo ukininusa nanukia hiyo hiyo Nashwa.
Lakini unakuta mama wanajisahau, wanashindwa kufanya hivyo.
Wamama wanajisahau kwa ajili ya mikopo, alafu vile vile wamama pia wanakojisahau. Utakuta kibentena anakuambia bwana, mimi nataka bodaboda mpaka dakika nimeshachoka kukaa vijiweni. Hasa mama inabidi akaingia mkopo wa milioni 2 wa milioni 1.5. Mumewe hajui mkopo. Anaenda kuichukua tena nakwambia nzima nzima kama ilivyo, anaenda kumkabidhi kibenteni. Kibenteni kinanua bodaboda, basi mambo yanaendelea. Lakini huku naye chakula nyama kilo 1 kibenteni, nyama 2 3, mimi na watoto. Na baba naye anawekewa nyama 3, lakini kilo nzima amewekewa kibenteni nyama anakula.
Tukirudi katika asili yetu ya uumbaji kwamba mwanaume aliumbwa kama mtafutaji, mwanamke ni kwa ajili ya kusaidia familia, kulea familia, kuzaa, kukuza, kama hivyo tunaona jamii yetu inakuwa nzuri. Tukirudi katika ile asili kwamba wanawake hii kitendo cha kuanza kujitafutia pesa, yani kuhangaika na wenyewe na pesa, labda inaweza ikawa ni sababu ndio maana kumekuwa kuna mmomonyoko fulani wa maadili. Unakuta haya, msichana mdogo mwanao uliyemwacha nyumbani naye ana zee lake, wewe mwenyewe una kibenteni, baba mtu naye ana kasichana kadogo kadogo, labda inawezekana hiyo ndo sababu kwamba aina ya maisha tunayoishi kwa sasa.
Kutokana mimi naona mabadiliko ya maisha. Utakuta pia kuna mwanaume ana hela, lakini hata ndani kodi ya meza aache vizuri, anaacha shilingi 10,000. Mama na watoto 4 5. Sasa hivi shilingi 10,000 kenda gengeni unapata nini? Sio unapata mboga tu, nyama kilo 1 tu, hujapata nyanya, hujapata mchele. Yaani kutokana ni hali ya maisha inayofanyisha hivi. Ndio mpaka mwanae naye anamwambia lilezee mwanangu lina hela, nenda kakamate lile buzi tuishi vizuri. Ndio utakuta hata baba shilingi 10,000 aloacha, lakini anakula mapilau kila siku, anakula michemsho kila siku, lakini ila haulizi anaacha shilingi 10,000. Kumbe mwanae kalikamata zee ndo linahudumia ndani ya familia. Kitu kingine pia hata sisi pia wamama sasa hivi wanawake huku kutafuta hela kumekuwa mpaka tunawadharau waume zetu ndani. Sasa hivi wanawake wote si ni marahisi na tunajua kutafuta hela hatari na tuna hela wanawake. Pia hata hizi pesa tunazotafuta zinatutia jeuri mpaka tuwadharau waume zetu. Lakini haipendezi kuwadharau waume zetu. Mwanaume atabaki kuwa ni kichwa cha familia. Sisi wanawake bado tutakuwa chini ya wanaume.
Wengine wakisikia hivyo wanajisikia vibaya sana, kwa sababu wenyewe wanachotaka ni wanawake wawe juu sana.
Hapana, pia wanawake ndio tuko juu, lakini pia tuwatie waume zetu. Kwa sababu mwanaume lazima awe juu, mwanamke awe chini. Hata kama wewe mwanamke una hela mamilionea, mwanaume ndio kama wewe tena, ndio nimekuchukua wewe ndio kingasti changu, hauna hela lakini sasa wewe ndio utashika begi langu. Kuna mtu mimi anadai milioni 1 lazima nikupaishe wewe tena. Toa hiyo milioni mkabidhi huyo. Sasa ile milioni ya kwako ya kwangu. Lakini ndio nimeshakupa jiko, wewe ndio baba sasa wa familia. Ndio unailipa milioni unalilipia mimi.
Kuna narrative ipo kwamba wanawake hawa watu wazima wanaotaka vivulana vidogo ni rahisi kumcontrol mvulana tofauti labda kumcontrol na mumeo, kwamba kivulana unaweza kupiga simu njoo sijui fanya nini ukakipelekesha, tofauti na mumeo uweze ukampelekesha. Hiyo inaweza ikawa inahusika huko.
Hiyo pia inawezekana, maana kibenteni tena wewe mvulana ukishampigia simu tu mara moja, simu moja tu yuko nje, kashafika. Kwani yeye kwa sababu anataka kufurahishe pia, yani na kazi yake nani na mwenyewe ufurahi, umpe maokoto. Huyo huyo mvulana pia ana mtu wake ujue. Pembeni ana mtu wake pia. Maokoto yako yeye kuna sehemu pia anaenda pembeni. Anapeleka. Kwa hiyo sasa wewe anafanya kazi. Anaifanya kazi kwako ili apate maokoto.
Mlezi wa kwanza wa familia, tunasema msingi wa taifa ni familia, lakini mlezi wa familia mkubwa ni mwanamke. Mnafeli kwenye kulea?
Ni sawa, mlezi mkubwa ni mwanamke. Lakini sasa hata sisi wanawake ni nasikitika sana ndani ya nafsi yangu.
Wamama jamani, nakemea wamama wenzangu na pia walionizidi ambao waliokuwa sawa na mimi, tunajitia aibu. Mwanaume mwingine unamchukua kibenteni kingine saizi ya mwanao, tena yuko kijiwe kimoja na mwanao, unatembea naye, hasa unakuta anakudharau, ah, mamake yule ndo ngoma yangu bwana, achana naye wewe bwana.
Okay.
Unaona vijiweni mpaka watu wanataka kupigana mao jua na kupigana kuuana. Oh, wewe utamchukuaje mimi mamangu sijui ni unaona eh? Utanivimbishaje? Mtoto akitoka pale anaenda kupigana na mama yake. Ujue kama ni aibu kwenye jamii.
Ni aibu sana.
Ni aibu kubwa sana. Yaani sisi wamama tunatia aibu. Tunatia aibu sana. Na ambapo vivyo unaweza hata kumcontrol kama ni tunafuata vijana kwa ajili ya kazi. Pia hata mumeo bwana, unaweza hata kumwandalia juisi ya tende, maziwa, bwana mume wangu kunywa, basi akanywa juisi ya tende, maziwa nini na kazi kaendelea kama kawaida.
Yani kumbe kuna kazi. Okay.
Kuna kazi ndani yake, mwenyewe ushajua kazi. Watu wanaifuata kazi.
Sasa yule kijana anayekubali ni kwamba kwa mfano wewe mwanao wa kiume kumfuata mama mwingine unakuta umri wako ni nini, kwamba wewe kama mama umefeli kumwelekeza kijana wako, kwa sababu tunajua kabisa nyinyi wa mama ndo waleaji wakubwa, wa baba ndio wanalea, lakini nyinyi ndo waleaji wakubwa. Kuna kufeli sehemu fulani au shida nini? Watu wanasema bwana mnawasahau, mpaka kuna watoto unakuta hata mama mwingine na mtoto wake wa kike amebakwa, mtoto wa kiume analawitiwa kwa sababu ya uzembe fulani unakuwa unafanywa katika familia. Ili likoje?
Yaani uzembe huu pia mama pia anaendekeza haya mambo. Mtoto wake wa kiume anaenda kumchukua jimama. Sasa ule jimama mama tena anaenda anataka maokoto. Mama anataka hela, mwanangu, hebu mshikilie ule mama, nakwambia mtoto we atujengee nyumba kama humu tena tutakula vizuri nini. Kweli mama anavyompenda mwanae. Basi tena analeta anakuja na mafurushi na gari hapo nje, mwanangu nenda kampokee mkwe. Anamuita kabisa mkwe. Kwa hiyo pia hata sisi wamama pia tunaendekeza hili swala. Yaani yote ni kuendekeza nini? Yaani tuseme sio ndo sio maskini, sijui ni tamaa. Ni tamaa hii tuseme.
Na umaskini unachangia.
Na umaskini vile unachangia na tamaa. Sababu tamaa tena wewe ndio ule vizuri na nini? Hata mkwe kama una mikopo tena, haya mkwe wangu, mimi huko leo na rejesho la asa, naomba leo ndo nadai 40,000 naomba nitumie. Haya ngoja nimtumie mwanao hasa hivi au mwenyewe mkwe. Basi mwanamke ndio huyu mwanangu huyu msichana hata kufai mwanamke ndio huyu. Kwa inachangia pia kutokana na jamii. Na sisi wanawake pia ndio haya mambo ndio tunayakuza.
Kuna jambo fulani lingine nalo nimelinoti, imekuwa kama fasheni kuwa single mother, yani ukiwa mama ambaye wasichana wadogo sana wanaona ndoa bwana ni mateso, bora niwe single mother nijizalie mtoto wangu mmoja nimlee mwenyewe, lakini sitaki kuwa kwenye ndoa. Imekuwa kama kafasheni fulani. Ni nini hatuwaonyi mabinti?
Yaani kikifasheni kwa ajili wasichana ni tamaa. Kwa hiyo yule mumeo anapomoa anaona kama anambana kumpata jibaba lenye hela tena, umeelewa? Na wewe tena ndio unafanya kazi labda unauza samaki sokoni. Unaweza ukamletea samaki tu na nyanya na nini na shilingi 5,000. Sasa hivi vile vitu anaviona vidogo. Kashampata baba tena bandarini ana drive tena. Basi mimi bora tena yule baba. Tena hata kwako anaweza hata kadai talaka akakuona wewe tena una maana, yule baba ndo mpango mzima. Lakini hajui kama yule baba pia ana familia yake yule. Mke wake pia akija kujua pia mapenzi akija kukatika, yakija kuisha mapenzi, taanza kukumbuka wewe sasa.
Okay. Labda sasa wewe kama mama hapa sasa ndio nitakuwa umuonye mvulana mwanao. Ujue watoto tu wote wa kiume ni watoto wa mama. Sisi wote ni wana wa wanawake, si ndio? Muonye kijana fulani pale anayeangalia hii video kuhusiana na huu mmomonyoko wa maadili, labda kunaweza kuwa kuna madhara gani?
Yaani naombeni wavulana, fanyeni kazi. Yaani yote ambayo mpaka mambo mnayoyafanya kuchukua miji mama au kuchukua mama zenu, mnatembea na mama zenu watu wazima kutokana na uvivu wa kufanya kazi. Yaani kukaa vijiweni tena na simu kubwa na nini, yaani ndo mnapenda vitu kama hivyo, yaani uvivu wa kwenda kufanya kazi. Na ndio maana mpaka mnaingia katika mahusiano na watu wazima.
Kuna magonjwa.
Na kuna magonjwa mengi sana jamani. Yaani siwezi kusema kuna gono, kuna kaswende, kuna ukimwi, hata japo kuna vidonge, lakini ujioni kama wewe unaishi kwa nani? Kwa wasiwasi. Yaani haupo huru na mwili wako, haupo huru na afya yako. Kwa hiyo yani kuna maradhi chungu mzima, maradhi mengi sana ambao yani wewe tamaa zako ndo zinakupeleka kule. Na Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Tamaa zako nazo lazima Mungu akuonyeshe. Unaingia huku tamaa zako zitakuponza. Je, utajuta kupitia lipi?
Lazima upate malazi ili useme jamani, mimi tamaa zangu kweli zimeniponza. Nisingempata huyu mama au nisingemfuata huyu mama bila mimi kutokuwa na kibarua au kutokuwa na kazi yoyote. Ningekuwa najishughulisha, hata huyu mama mimi nisingekuwa na mpango naye mimi.
Okay, sawa kabisa. Labda na kwa hao wa mama wezio, umri wako ambao wana
Yaani kwa mama jamani nawakemea. Yaani leo inaniuma sana. Inaniuma sana jamani. Akina mama naombeni tuogope. Unatembea na mtoto mdogo sana sana kama mwanao wa kumzaa kabisa. Unajisikiaje? Mwanao anakushikia kibegi tena. Yaani kile kibegi, ingekuwa una kibegi mule hauna milioni au 600,000 700,000. Yule mvulana asingekushikia kibegi kwa sababu hauna maokoto. Wenyewe kwambia zingatia maokoto. Hujui kama wavulana wadogo wanazingatia kwetu sisi maokoto. Kama una maokoto hana mpango na wewe. Anakuambia pita hivi na mimi nipite hivi. Kwa kina mama naombeni jamani. Punguzeni kwanza mikopo. Chukua mkopo, ujiangalie pia na biashara unaoifanya. Je, huu mkopo nitarudisha kutokana na hii biashara? Alafu tuacheni tamaa tunavyopelekeshwa na vibenteni hivi hawa watoto wadogo. Unaenda kuchukua mkopo una Jumatatu, Jumamosi, Jumapili. Mpaka Jumaa ngapi? Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wewe una marejesho. Unafanya kazi wapi? Unafanya kazi TRA, unafanya kazi wapi?
Watu wanasema bwana nyinyi kitu kikubwa ambacho kinatokea ni kwamba nyinyi hapo sasa hivi mimi mwanao, yani mzazi mwezio kama wewe akikutana na mwanao anafanya maovu anaachwa. Wakati zamani kulikuwa kuna ile kulea kwa kushirikiana kwamba mwanao akikutwa anafanya maovu na mama yoyote na baba yoyote anaonywa. Hii nayo imekuwa inasababisha sana huu.
Hii inasababisha, na sababu ya kusababisha kwa sababu sasa hivi sisi yani tumeshakuwa wamama ndo kama hivyo tumeshaharibika tayari. Wamama tunachukua watoto wadogo. Sasa unavyotembea na mtoto mdogo mama, ukimwona mwanao na mtu mzima, wewe utamuonya nini sasa? Na mtoto nake kwambia wewe mwenyewe unavyotembea na ule mtoto mdogo, kwaona nikanya mimi wewe mwenyewe tu ujiangalie mambo unayofanya. Sasa wewe utashindwa kumkanya mwanao kwa ajili mambo unayofanya. Kama mimi nimetulia na uwezo wa kumuonya mwanangu kwa sababu mimi mwanangu anikuti na mambo yoyote. Kutwa nipo na babake. Sasa mama nakwambia kashikilia kidete ana mikopo nakwambia yote kama yote. Mikopo anaenda kumpa kibenteni, mumewe ndani ajue. Siku gari liko barabarani hapo, gari ya oya liko barazani, mume anaenda kushushwa kitandani siku ya Jumapili amelala. Haya mzee, toka hapo kitandani, wenye mikopo amekuja, mke wako hajalipa marejesho, tunataka kuchukua kitanda na godoro. Mkopo gani? Mama anashindwa kusema kwa sababu hajamshirikisha mumewe. Na hela mumewe hajaziona, kaenda kumpa kibenteni. Na mdao kibenteni tena kendo kinamkimbia mama, si ndio tayari kashapata majanga. Kibenteni kinataka sehemu ya ulaini soft. Kwa hiyo anaita sehemu soft soft wanaitaka.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.